Mimi nilikwambia mapema, Mtibwa wakileta ujeuri tutapiga mbili, tutapiga tatu. Zimetimia. Hii ndio Simba. Leo tunarudi, tunakwenda kulala Morogoro, tunakula bata. Kesho Jumapili weekend. Simba raha sana mwanangu. Yule ndio Jean Baleke, yule ndio Saido Ntibazonkiza, yule ndio Chama. Nilikwambia anacheza mpira na kuambia don't touch me. Ndio maana leo umeona hatujawapigia pira minyamanyama, pira biriani. Leo tumewapigia pira kokoto. Tuliwaambia liuwanja lenu linajaa maji, acheni uwanja uwe mkavu. Sasa leo wamekikuta, kimewakuta kitu, na wana bahati, tulikuwa tunawapiga wiki.
Wamesahau kumwaga maji au?
Si umeziona tulivyozikosa?
Yaani mlikuwa mnataka kuwalipia maniu?
Tulikuwa tunataka tuwapige wiki, lakini tumewaonea huruma kwa sababu wametoka msibani. Walikuwa na msiba na huruma ya kibinadamu, na ndio maana waliweka kiingilio kikubwa kwa sababu ya lambilambi.
Huruma ya kibinadamu.
Tumewachangia. Tunaomba Mwenyezi Mungu amrehemu yule ndugu yao mchezaji wao Idi Mobi, na sisi wana Simba tulikuwa tuna baya na Mtibwa, tumeona tusimpige goli nyingi, wafiwa tena jamani.
Na huruma.
Sasa Simba wana huruma. Leo tumefanya mazoezi, sasa niwaombe tu wana Simba tukutane mechi na Horoya.
Yaani mazoezi yamekamilika sasa,
Tumemaliza mazoezi, tukutane mechi na Horoya.
Ni kama mazoezi yamekuwa mazuri kweli kweli.
Tumemaliza leo mazoezi, tukutane tarehe 18 mechi na Horoya. Horoya tuna shida nao, tunataka kwenda robo fainali ya klabu bingwa.
Alama tatu ambazo mmezipata hii leo hapana shaka zinawapunguzia saule munkari wa kuwawaza wale walioko kileleni.
Wale mimi sijui, watajua wenyewe, ila nimekwambia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wacha tusubiri mpaka mwisho wa msimu.
Mnasubiri mpaka viishe.
Tunapambana, tumebakiza mechi nyingi sana, kuna mapointi mengi sana na mechi bado zinaendelea, bado tunaendelea kupambana. This is Simba, Simba nguvu moja. Tunawaambia wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Kwenye hizo mechi nyingi ambazo mmebakisha, hapana shaka ndio ile tuki wake, yani tukishinda sisi afu na wao wakipoteza.
Tunakwambiaje? Sisi ubingwa tunajua pa kwenda kuutangazia wa nchi hii.
We, acha utani.
Hatuna pressure, hatuna nini.
Mnajua mlipouweka.
Tukutane mwisho wa msimu.
Mnajua mlipouacha.
Tukutane mwisho wa msimu.
Hamna wasiwasi kabisa.
Leo burudani kabisa wana Simba, tuna enjoy.
Mnapata raha. Hapana shaka safari ya Dar es Salaam itakuwa mkidere.
Tunapata raha. Tutaenda kesho Dar es Salaam, unakimbilia wapi?
Amwahi.
Umechukua pointi 3. Sasa hivi unaenda kuitafuta bata Morogoro. Ukifika Morogoro unaagiza biriani. Ukigonga biriani unaleta minyamanyama, miegg chopu. Kwanza unaenda kutafuta hoteli moja nzuri furu kiyoyozi. Simba ukiwa na pesa, tumia pesa ikuzoee. Simba pesa.
Walimzungumza sana Jean Baleke, oh, hajacheza muda mrefu, hajacheza.
Yule ndio Jean Baleke amepiga hat-trick tena migoli ya Ulaya.
Leo kaonyesha tatu, what trick.
Akiliweka tu. Saido alikuwa analileta kutoka kule.
Ananyunyiza tu.
Yule ndio antibiotic Saido Ntibazonkiza, mzee wa mapasi ya mwisho. Yaani leo alikuwa anawachukua, anawaweka, anampelekea Chama kule. Chama anakuambia njoo, anamleta mtu kulia, anampeleka kushoto. Yaani ukitaka kuona mpira mwepesi, hebu muangalie Chama.
Unaona kama mpira rahisi hivi.
Yaani ukitaka kuona mpira mwepesi kwamba watu wanachezaje mpira, hebu muangalie Chama jinsi anavyo dribble mpira, anavyotoa pasi, mara kasimama kashika kiuno. Ila Chama okay. Tutamuandalia, tutamwekea mnara. Watu hawapajui katikati ya jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam pana sehemu inaitwa Clock Tower, mnara wa saa.
Hivi.
Tutaiomba serikali ituwekee mnara wa Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka pale. Kwa sababu Chama amekuwa kama kivutio Tanzania. Kama unavyokwenda mbuga za wanyama, unakwenda kumuona twiga, unakwenda kumuona nyani, unakwenda kumuona chui, unakwenda, yani ndio swala, yani wanasimba wengi wanaingia uwanjani kwa ajili ya kumuona Chama, mwalimu wa mpira.
Unadhani ni rahisi kwa serikali kukubali hivyo, yani kutoa hiyo clock tower?
Ndio maana tumeweka Visit Tanzania. Chama amekuwa ni kivutio. Hakuna haja ya kwenda mbuga za wanyama, kamtembelee Chama tu.
Inatosha?
Ukimuona Chama tu tayari umewakilisha Tanzania.
Unatosheka. Unapata burudani.
Hatari sana.
Hawa Horoya hawa ukijaribu kuangalia ni kama wenyewe pia wanaitamani hii mechi ambayo mnakwenda kukutana nayo Jumamosi. Wakati huo nyie mnasema hii ndio ya kutuvusha hii.
Iwe jua, iwe jua, iwe mvua, afe Masai, afe Mang'ati, maji yajae, maji kupwa, maji kujaa, Horoya hatutomwacha salama.
Hatutomwacha salama Horoya hata robo hata chembe. Tutampa pumzi ya moto na tutamuashia moto.
Kama ni warahisi.
Ninakwambia kama mimi kiongozi wa hamasa ya Tanzania, ninakwambia Horoya hatutomwacha salama, iwe kwa kumdhurumu, iwe kwa kumfumua, iwe kwa kumpiga, iwe kwa kumtandika bakora. Tutakutana Lupaso kwenye kisahani.
Njia yoyote ile
Pale Wataliano wanakuambia State D Lupaso, tutakutana pale. Kilichomkuta Vipers kitamkuta Horoya, na kilichomwambia Horoya atufunge goli moja pale, atajuta kutufahamu nini kitamtokea pale Lupaso. Tukutane Jumamosi ijayo, sio mbali, usiku wa deni au kawi kucha. Kila yani, mimi nafikiria kuingia robo fainali ya makundi.
bwana, poa.
Horoya namalizana naye. Ni vilabu vikubwa viwili vinaingia kwenye kundi hili. Tunaingia sisi na Raja Casablanca, sisi na Waarabu wenzetu.
Na Waarabu wenzenu. Naongea tu Kiarabu.
Mimi mwenyewe Mwarabu.
Sawa sawa bwana.
Ndio maana nakwambia shikra harkat mhork demar farik diarko hark mier kota serk dia sarik dia harum hichi moja kwa moja.
Yenyewe hicho. Wapi hicho? Cha Casablanca.
Mimi kutoka Casablanca.
Casablanca.
Mimi ni Mwarabu mweusi.
Sio kama Mwarabu wa Ahli leo kapepeta pale kwa Madiba.
Wewe Ahali tayari ameshaanza naye kupoteza mvuto. Simba ameingia kwenye vilabu bora Afrika, ni klabu bora katika vilabu 10 Afrika. Simba inashika nafasi ya 9 mpaka msimu wa 2024-25 Simba anasogea mpaka nafasi ya 5.
Bana poa poa mwana.
E bwana, angalia mizigo ilivyopendeza hapa. Simba raha sana mwanangu. Angalia mizigo.
Costa hizo. Costa hizo.
Hii mizigo milioni 75, milioni 75, milioni 75. Tunasajili mchezaji.
Bana poa poa.
Hapa mshahara wa watu.
Kuna mtu analipwa hapa. Lakini sio yule anayekula ugali na sukari.
Tunaweza, ukiona mtu anakula ugali na sukari maisha yake ni mabovu. Ndio maana watu wanakimbia, walikuwa wanakaa Tandale wanataka kwenda kukaa Mikocheni. Njoo Simba ule pila biriani, ule minyamanyama, ule mieg chopu, ule misambusa, uje ule mibiriani ya minyamanyama, uje ujiachie, njoo ulambelambe, njoo Simba raha, hatuli ugali sisi.
Bana MWAKITALIMA, shukrani sana.